Wakenya, nimeona video ingine ya Karen Nyamu na nimekuja kugundua ya kwamba msichana ukiwa mrembo sana, akili yako ingine inatokanga. Mimi nilikuwa nimeheshimu sana Karen Nyamu, but after seeing this video, hii video yenye naenda kuwawekea hii, after kuona hii video venye Karen Nyamu aliongea juu ya Uhuru Kenyatta, venye Karen Nyamu ana spread ukabila, I swear Karen Nyamu, hata hiyo women rep unataka Nairobi, huendi kupata. Watu wenye wangekusaidia upate hii women rep ni huyo Uhuru Kenyatta, huyu tu Uhuru Kenyatta mwenye sahii unaharibu jina yake. Hmm? Kwani sisi sio wa Kenya? Sifuna sio Mkenya? Mbona una spread ukabila? I want you Kenyans to see this video. Nataka kuonyesha hii video.
Na hiyo group ingine inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Hakuna Linda Mwananchi. Hiyo inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatoa pesa wazunguke hii nchi. Na mimi nataka kuuliza Uhuru Kenyatta, ulikosa kijana mmoja Mkikuyu kutoka Central Kenya umpatie hiyo pesa unapatia Sifuna? Hata kama hutaki kutupatia sisi, si ungepatia hata Methu ama hao wengine? Unataka kumaliza uongozi kwetu kabisa. Hiyo hatutakubali na tunakuonea 18.
May God of Karen Nyamu never locate me. Yani huo dem alikuwa anajulikana kama lawyer, hata saizi I don't think watu wengi wanakumbuka ni lawyer. And then kuna moves, yani reputation yake, yani watu walikuwa wamemchukulia hapa. But then saizi ametoka from hapa mpaka hapa because saizi kila mtu ana
Think Karen Nyamu is just a pick me. But I didn't picture her for being stupid. But anyway, once a pick me, always a pick me, and they're never very far from stupidity.
Sifuna, si mnakuja Kakamega na sisi tunajua lazima mkule. Mimi nakupatia kuku 20. Tafuta mahali utachinjia upike. Jamaa kuna hoteli anasema zidropini kwa hiyo hoteli nitachinja watu wakuja wakule. That is the sort of movement we have built. Unanielewa? So hakuna mtu anafaa kutishwa. In fact vijana wajitokeze wasimame viti. Mtu asikudanganya tunahitaji sijui shilingi milioni ngapi. Hapana. Na sisi kama Linda Wananchi, baada ya kuweka ile platform pale, wewe ukiwa kijana ambaye unataka kusimama kiti, njoo kwenye hiyo mkutano.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So Karen Nyamu is being attacked online. The reason why he is being attacked is that he said that Sifuna is being funded by the former president Uhuru Muigai Kenyatta, and that is not the only reason. Another reason is said that Uhuru Kenyatta should fund a Kikuyu person. Manze guys, yani you'll realize how Kenya has a big problem when you realize that Karen Nyamu is a lawyer. Yani like ukiona this is a thinking of a lawyer. A whole lawyer, mtu mwenye ameenda shule akasoma, sijui wanasomanga sijui 16 years ama 8 years, then that is what you think, that is your mentality. Yani it's so crazy and it's so, yani like hiyo ni issue ya akili gani bana? So of course Kenyans wanamuattack, wanasema like she's beautiful but without brain, and that is very true by the way. Unajua vitu zingine Karen Nyamu anasemanga mpaka unakaa chini unajiuliza, ai, kama huu ni lawyer anafikiria hivi surely? Okay, ni sawa, naweza sema Uhuru ana fund Sifuna, but lazima useme sijui mambo ya Kikuyu, sijui anafaa so Uhuru anafaa fund Mkikuyu ndio attack Ruto. Doesn't even make sense. Yani like, yani akili zingine tu. So I want us to listen to more videos concerning this story, then of course we'll come back and talk more about this manzi. Alafu don't forget to subscribe, don't forget to like, and if you want to support this YouTube channel, that is my till over there. So listen to some reaction, then we'll come back and talk more about this.
Baada ya kuona hii video, ni nini imekimbia kwa akili yako? Hmm? Eti Karen Nyamu anasema eti Uhuru Kenyatta hakuona hata Mkikuyu mmoja huku Mount Kenya a sponsor. Eh? Nani amekwambia eti Uhuru Kenyatta ana sponsor Sifuna? Eh? Uko na evidence? Uko na proof? Eh? Wacheni kuspread ukabila. Tunajaribu kuua ukabila, lakini nyinyi mumeamua ya kwamba hamwezi acha ukabila. Eh? Si tulisema sisi ni tribeless. Eh? Bado nyinyi mna spread ukabila. Eh? Mimi nimekaa map na final answer ya kwamba msichana ukiwa mrembo sana, akili yako inaruka. Na akili yako ikisharuka, kuna part ingine hapa kwa mwili yako huwa ina nini? Inateseka sana. I don't know vile niseme. Hmm? Wewe Karen Nyamu hata huwezi kaa na bwana. Ndio maana uliachana na Samidoh. I was asking myself, mbona mliachana na Samidoh? Huwezi kaa kwa ndoa na hii akili maji, akili potofu. Hmm? Wewe jipange bwana. Nilikuwa nataka kupigia kura ya Nairobi Women Rep, lakini heri nipigie hata Mosiria. You are very useless. Ati unasimama mbele ya watu hauna agenda. You have nothing. Kumbe hiyo brain imejaa na maji tupu. Very useless lady.
Kasichana kanaitwa Karen Nyamu kakiongea vibaya sana about Uhuru Muigai Kenyatta, akisema ati, oh, wewe ndio una sponsoring akina Babu na Sifuna na Linda Mwananchi. That is beside the point, because no matter how much we say he doesn't sponsor us, you guys still want to push that agenda. Na ni juu tu Uhuru aliongea tu dakika 3 jana Narok akiongelesha watu wa Jubilee over the phone, hata kwa ameattend. Mimi kwanza nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, by the way, funguka hizo mifuko zako, tupa hizo pesa opposition, tupatie hizo pesa sasa ndio tuonyeshe hawa watu campaign. Kama na tupesa twetu tudogo tumezunguka hii nchi, tumeweka hiyo uoga. Matuhe mbeca, tuhe mbeca cia Uhuru Muigai Kenyatta niguo tumuonie uria tungika campaign turute Gasongo uyu. Na huyo Karen Nyamu nataka kukwambia hivi, please know there is a reason why we say we compare low brains. Ukitaka kutusi mtu bedhe unamwambianga you have a brain like Karen Nyamu. It's an insult in the Kenyan political space. And you should ask yourself why we say that, because of the kind of things you say and do. You're an embarrassment into the women leadership of this country. And before you open your mouth, Karen Nyamu, unatafuta kiti ya kuelectiwa kwanza Nairobi. Of all the people umeona uattack ni Babu Owino na Sifuna, people who can even help you. You know, kama charity case wasema acha tukusaidie upate hii kiti yenye unatafuta. Lakini juu ya hiyo mdomo yako, we will actually ensure you don't get elected in Nairobi so that we can prove a point. You have decided to side with a regime that is oppressing young women and women themselves in this country. But ni sawa tu, tutadeal na wewe. Mtu akiwahi kutusi, by the way, matusi mbaya hii nchi ni kuambiwa tu uko na akili kama ya Karen Nyamu. Unasikia kujifungia mahali urudi.
Article 60
Senator Cherargei.
Eh?
of the Constitution of Kenya, Mr. Speaker,
What is the state of the nation?
was carefully crafted to read in
Not bad. We are struggling with broad-based agenda.
Broad-based government.
Yeah, broad-based government
67(1),
How is it so far?
is become
in 67(2) on the functions of the National Land Commission, to include, amongst others, E,
not bad. We hope the country will be stable and functional now that we have a broad-based government.
And what do you have to say about John Mbadi as the CS for National Treasury?
that the National Land Commission, Mr. Speaker, is expected to initiate investigations on its own initiative or on a
I can't say much until we see his performance.
But as a community, being the first time they have,
complaint if the present or historical land injustices and recommend appropriate
No, that I think that's brilliant. I think that's a masterstroke of the president
yes, a master stroke, the president is.
redress.
because he appointed CDF, the late Ogolla.
Mr. Speaker, if the commissioners of the National Land Commission and its secretariat will ever care to listen to what goes on in this parliament,
Now, in the history of this country, the president is breaking the ceilings by giving citizenry.
I think the president has a soft spot for Luos because he worked for Raila.
they should know that they have failed. They have failed on
He worked very closely with Raila.
No, the president has a soft spot for all Kenyans.
67(2)(e) to the extent that in this country we have a record
No, but he has a history of working very closely with Luos before things.
Of course, William Ruto, president, has worked with many people, not only.
of the following reports. The first one
Akienda kwa kanisa saa hii anatoa 1 million. Senator, msara ya senator ni ngapi? Sifuna anafanya biashara ngapi? Gani? Wewe unashinda Sifuna, Sifuna na biashara. Hakuna biashara gani ya kutoa 1 million kwa kanisa na anatoa kwa kanisa kama tano. Sifuna. Kama kukunywa tu chai kwenda kwa tumbo yake ni shida. 1 million. Ai bwana, watu wawache bangi.
So in short unasema Sifuna hana pesa. Unasema Sifuna hana pesa.
Watu wawache bangi. Nani? Sifuna. Obinna, tutaki kuingia mbio. Kama ni kuuzwa, sisi kama wafuasi wa Raila Odinga tumekubali. Kama ni wakina Gladys Wanga, Oburu na nani wanataka kuuzia Ruto, afadhali uziwe Ruto than kuuziwa Uhuru Kenyatta. Raila angekuwa president leo angekufa. Sidhani kama angekuwa ashakufa. Hata kama Mungu angekuwa amepanga, angekula kula kufe mbele. Hiyo stress ya 2002, nani alimpea hiyo stress? Uhuru alipea Kibaki uongozi na Mungiki in 2007. Akampea na Mungiki. Unashindwa kupea Raila Odinga uongozi na jeshi, polisi na nini, mnatuambia kwamba Raila Odinga amelose kura na 200,000 votes. Babu mwenyewe akakuja kutuambia kwamba eti hii ni long con. Alafu leo tena nakuja juu anataka kura ya governor itakuja atubebe, aturudishe huku ili tu.
Kenya. Leo nataka tuwaambie ukweli. Kuna hii kitu yenye inasemekana ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ana fund Babu na Sifuna. Uhuru Kenyatta ndiye ana fund Linda Mwananchi, hizi rally za Linda Mwananchi. Leo Sifuna alikuwa kwa nini radio Maisha live on air na alisema vizuri ya kwamba hata hii rally ya Kisumu walitumia budget ya 3 million. Akauliza 3 million anaweza pigia Uhuru Kenyatta, eti anaambia Uhuru Kenyatta ndiye amtumie 3 million. What is 3 million? Wacheni niwaambie hivi. Kuna watu ambao wanapenda tumbo zao. Kuna watu ambao wanajua tu vizuri pesa ya Uhuru Kenyatta na wamewahi onja pesa ya Uhuru Kenyatta. Mimi nawaambia mtu kama Junet Mohamed aliwahi onja pesa ya Uhuru Kenyatta. Na anajua utamu ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Alikula pesa ya maagent yenye zilitolewa na Uhuru Kenyatta kulipa agents za Raila Amolo Odinga. Alikula, na ndio maana Raila Amolo Odinga alianguka. Watu, mtu kama Gladys Wanga, mtu kama John Mbadi, mtu kama Oburu Odinga, au ni watu wenye wanataka tu mtu wa kumpea pesa. Mnasema ya kwamba tunakuwa funded na Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru Kenyatta sio Mkenya? Na wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na fund Raila Amolo Odinga, yenye ilikuwa dharani ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na fund Raila Amolo Odinga. Hiyo wakati mbona mko mnaongea? Ama hiyo wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mzuri na saa hii ana fund Linda Mwananchi, ndio sasa Uhuru Kenyatta ni mbaya. Si ile wakati mlikuwa mnakula hizo pesa yenye alikuwa anatoa. Ama mnadhani hatujui? Tuambie ukweli. Mnataka tuseme ukweli kwa sababu hakuna venye saa hii mnaweza sema Uhuru Kenyatta ni mbaya.
Na Uhuru Kenyatta alikuwa na fund Raila. Na kwa hiyo timu ya Raila hadi nyinyi mlikuwa ndani hapo. Hata kama ni kumwaga fuel ya magari, mlikuwa mnamwagiwa na pesa ya Uhuru Kenyatta. Sasa wacheni niwaambie hivi. Tunajua vizuri ya kwamba nyinyi mnakuwa funded na William Samoei Ruto na mnakula pesa ya Wakenya. Na hizo pesa za Wakenya mtalipa. Mnaiba pesa ya Wakenya, mnafanya nayo rally. Mimi sijaiona rally yenye Raila amepanga na kila mtu ameshonewa nguo ya ODM. Kwani Raila akiita rally ya ODM hatukuwa tunajua ni watu wa ODM ndio wako na rally? Lazima wangeshona tu manguo, washonewe kofia na watu walipwe ndio waende kwa rally. Raila alikuwa anapendwa na watu walikuwa wanajitokeza kwenda kwa rally bure bila kulipwa. Lakini hii yenu ya siku hizi mnachukua pesa ya William Samoei Ruto mnalipa nayo watu eti waende rally za ODM. Wacha wakati itafika ya kulipa hizo pesa ndio mtajua. Mtalipa hizo pesa na mwili zenu. Na sisi tutakuwa tunawaangalia tukisherehekea wenye mnalipa. Wachezeni tu na sisi, lakini wacheni niwaambie hivi. Sisi kenye tunajua ni kwamba William Samoei
Your Linda Mwananchi is being bankrolled by Uhuru Kenyatta. Is there any truth to that?
Yeah, they have been saying that all this time, but they have never demonstrated. They have never shown you the evidence. You know, you heard Murkomen saying that we as political leaders are under 24-hour surveillance. That Murkomen knows who I sleep with and when I sleep with them.
Okay.
You know, so he surely must see me receiving money from Uhuru. Why can't he show the country Sifuna and Uhuru exchanging money? Yeah, because, and me, I will show you how people have funded our movement. We have a pay bill number on our website there called Linda Mwananchi, and I can show you the phone that has the M-Pesa messages. We pay our DJ from those 10 bob shillings that people send to us. You know, we have a gentleman called DS Njoroge. DS Njoroge is a person who used to supply or provide the dais and sound for Raila. He decided that he's going to work with us. We agreed on a flat rate for him, and he goes everywhere. He was the one who did Vihiga in the rain, in the darkness. He was able to assemble that thing, disassemble it, and assemble it again in Kisumu.
In Kisumu.
It's watu wamejitolea ndu, you know? I can show you how members of parliament in the Linda Mwananchi group contribute money. Our M-Pesa statements, these people have access to all these things. Our treasurer is Osotsi. We all send him money.
Yeah.
You can see Sifuna is sending 200,000 to Osotsi for the rally in Kisumu. Bro, and what we spend money on, what do we spend money on? We spend money on the stage, the sound, and maybe security. That's it. On average, if you ask me, our budget for Kisumu was 3 million shillings. Do I need Uhuru to give me 3 million shillings? We have friends, my brother. We are members of parliament. The entire complement of the what is it called? Linda Mwananchi, we have over 15 members of parliament. Each of them giving you 100,000 shillings is 1.5 million shillings. And there are people who give us money who, if I said they give us money,
You'd be surprised.
Jua Kenyans manze, we have a problem. Like kwani what, okay, what is the, ni shida ni gani? Kama labda tuseme, hata tuseme tu Uhuru basi ana support kila Sifuna, what is the problem there? Like ameona of course this regime is bad and is supposed to, is sponsoring the opposition ndio wamtoe. There's no problem there. Me, I don't see any problem in funding. But again, Sifuna is saying it very clearly that there's no Uhuru is funding them and hata hakuna pesa yenye Uhuru anawapatia. But me na feel like hata hakuna shida, hata Uhuru akiamua kuwa support, there is no problem. Though me, all these presidents sijaiwapenda, but there's no problem. We fund. Kama as long as you're funding the right people, there's no problem. If you're funding Sifuna against Ruto, where is the problem there? Angekuwa na fund Gachagua, mi ndio ningeona kuna issue. But Sifuna, msee, fund that guy bro. Kwa sababu he's supporting even the Gen Zs. Unaona venye ma Gen Z wamejaa huko manze. So I don't see any problem. The problem here is the government. The problem here is Gachagua maybe. So if he's funding Sifuna, well and good, go for it manze. That is what I think and that is what I believe. Otherwise, that is what I think. Tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, and also if you want to support the channel, that is my tip there. See you in the next video. Goodbye my family, nawapenda sana.